Mechakisuda referee kutokea Singida anasubiria ili aweze kuanzisha mpambano huu ambao bila shaka kwa hali jinsi ilivyo, licha mvua kushuka. Assalamu alaikum, karibu sana popote pale ulipo. Haya ni matangazo ya moja kwa moja Mtibwa Sugar dhidi ya African Lyon, ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Unaweza kutupata pia kupitia Azam App. Benedict Jacob anaangalia, Benedict Jacob cheza goalkeeper Kado. Mwamuzi anasema mpira ulishakuwa umevuka dola, ni kona. Aziz anaweka kona kule, lakini wako salama. Kihimbwa anagawa pasi kwa Ali Yusuf Makarani, ana pesi nzuri, anaachia pasi ya maana kwa Rifat Hamis, jaribu kuingiza kule, anachanganya mlinzi Ali Yusuf Makarani katika nafasi Semtawa, Ayubu Semtawa, Dokta Ali Makarani alijaribu kupiga ambao ukaenda kumbabatiza mlinzi kwa mguu wake wa kushoto, mpira umekatika. Pungua Mtibwa Sugar, Msonjo anapoteza Kihimbwa. Jafari Kibaya penyeza pasi nzuri sasa, ile Rifat Hamis, Chisemba na mnyima nafasi, jaribio zuri. Wale wachezaji wa akiba Mtibwa Sugar wamekimbia katika bench, wapo sehemu ya jukwaa kuu pale ambapo angalau unaweza ukajistiri kutokana na mvua hii. Rifat Hamis alitafuta engo nzuri, sema goalkeeper alijaribu kunyosha mkono wake vizuri kabisa akiwa amedive uzuri. Back pass, Salum Kanoni anajaribu kujisetia, anaachia pasi ile. Jafari Salam anaondosha Jabiri Aziz Stima, ni kona. Baba Ubaya weka kona nzuri sana, Chisemba anajaribu kuupangua. Isa tena anapiga chenga nzuri sana, Isa ataamua na achia nje, Kibaya Mbweni Kihimbwa na wapi? Kihimbwa ana control bado, mwamuzi anasema umejirusha kijana. Oh! Kihimbwa yuko chini, lakini foul amecheza Kibaya na anatulizwa pale. Kadi ya kwanza hiyo kwa Mtibwa Sugar. Kadi ya njano ikitoka moja tu katika mchezo huu tena kwa Mtibwa Sugar wenyeji ya Jafari Kibaya baada ya kumchezea foul Jabir Aziz Stima. Now acha tuone mambo yatakuwaje mwisho wake hapa. Issa Rashid, mpira umeshatoka. Semtawa ni pasi ndefu sana, lakini Kibaya huwa ana pesi ya kutosha. Kibaya! Wow! Ni goal kick. Ilipigwa pinpoint pass. Issa Rashid Baba Ubaya. Mwamuzi anasema ni foul. Anaonyeshwa kadi ya njano Henry Joseph. Ni ya pili sasa kwa Mtibwa baada ya Jafari Salum Kibaya kuonyeshwa kadi ya njano dakika ya 32, na mara hii amemchezea yule yule Benedicta Jacob. Dakika 45 zimekamilika mchezo wa TPL ama Tanzania Premier League, Mtibwa Sugar dhidi ya African Lyon 0-0. Mvua ilionyesha hapa katikati ya mashamba ya miwa Manungu Turiani Morogoro, kwa kiasi imeathiri flow ya mchezo kwa sababu uwanja una maji lakini unaonekana unakausha taratibu hivi, lakini haiondoi ukweli kwamba imekuwa mechi nzuri ya ushindani, kila timu ikijaribu kutengeneza nafasi.
Unaendelea kutupata moja kwa moja kutoka uwanja wa Manungu Complex hapa Turiani mkoani Morogoro. Mtibwa Sukari au Mtibwa Sugar dhidi ya African Lyon, mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Tafuta Azam app kupitia Play Store na App Store, utaendelea kupata burudani popote pale ulipo. Inaweza kuwa ni counter attack, itakuwa na mafanikio. Acha tuendelee kuona. Oho, Jafari Kibaya, Rifat Amis, line one rule offside. Walikuwa wamepungua katika defense line ama safu ya ulinzi Lyon. Nusura yao ni kutoka kwa Janet Balama, line one. Alikuwa makini kuangalia line ya mwisho nani ameotea. Juma Isa anawekwa chini, kadi ya njano kwa Isa Rashid. Zinaendelea kumiminika, ya tatu hiyo sasa kwa Mtibwa Sugar. Anajaribu kuweka mpira mzuri sana, nafasi nzuri anaipoteza ile Pato Ngonyani. Mpira ulitua katika mguu wake Adil Nasro, piga free kick nzuri sana, akatandika volley, mpira ambao hujatua chini Pato Ngonyani, lakini hakuwa na utashi wa kutosha kuona. Douglas Chisembo katika nafasi nzuri sasa, ile Saidi Mtikila ameshampiga chenga uzuri sana, weka mpira ndani. Oh yes! Ramadhani Chombo Redondo anasema kunyeshewa tunyeshewe, tushindana kuwafunga African Lyon. Lyon maana yake ni Simba au Lion kwa Kiingereza. Kumbe hawajaloa, wamechanganya defenders wale kati kati. Mtikila akaupenyeza mpira Kado akaamlia tope. Tope na faida gani kipindi hiki Kado? Ramadhani Chombo Redondo, simple touch, mguu wa kushoto akajaza mpira ndani ya kamba, akaenda kaslide katika uwanja huu wa Manungu Complex, na kwa sababu una nyasi na unakubalika akafanikiwa. Kifaru anatunga sheria, atazungumza nini hapo baadaye bila kujali matokeo yatakuwaje. Msemaji wa Mtibwa Sukari huyo Liga Lambwike Diti Isa Rashid weka huku, Msonga anajaribu kucheza, ni kona kwa Mtibwa Sugar ya saba ya mchezo. Walishaanza kona fupi, mtu amelamba nyasi kule. Kihimbwa anajaribu kuweka ndani, weka kichwa kizuri sana, cheza goalkeeper Douglas Chisembo kumsukuma. Awadha lilamba nyasi kiukatili kweli kweli, akawa anaangalia tu nini kitatokea. Daudi Mbweni alimtulizia goalkeeper wake wa Haruna Chanongo, anaichopo ile Japari Kibaya, anapenyeza ile kwa Chanongo Haruna, anamwekea Jafari Salum Kibaya, Kibaya weka ndani kule, anaukuta Juma Luizio, anapoteza nafasi. Dakika mbili alifanya tani, mpira umekatika, ukisikia fyongo ndo hii. Ali Makarani, Juma Luizio, refa anasema ni free kick. Walitaka kwanza haraka wachezaji wale walio wamereact uzuri, maana wangefanyiwa mchezo wa kiuni pale. Salum Kanoni anaichopu ile Chisembo Douglas, kaambia hakuna shida kwake. Wanatafuta goli la kusawazisha. Ali Yusuf Makarani, Makarani anaingia bado, ni kona. Wanaanza kona fupi, Issa Rashid weka ndani kule katika nafasi nzuri sana. Miracle football. Haijawa mwisho mpaka iwe mwisho. Mtu mbaya. Mtu mbaya anawezaje kufanya kitu kizuri? Ubaya kwa ubaya. Jaffary Salum Kibaya ana level scoreboard dakika za magharibi ya roho. Issa Rashid alitachi kirahisi tu, akasetiwa akaweka ndani. Aliingia kikatili sana Jaffary Salum Kibaya. Douglas Chisembo akabaki ala somersault. Amazing. Kama alivyookota tope na haya anafanikiwa kuokota tope. Hazina faida yoyote, 1-1. Oh, pointi 1-1. African Lyon, Simba wa Kiafrika anapata alama moja. Mtibwa Sugar wananusurika dakika ya mwisho ya mchezo, mwokozi akiwa ni Jaffary Salum Kibaya. Yes, ni mmoja kati ya mastraika wenye vitu vizuri sana. Maalim Suleiman Jabil, kocha wa African Lyon, anawapongeza wachezaji wa Mtibwa kwa jitihada zote. Nditi na Jabir Aziz wote kwa nyakati kadhaa walicheza timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na ndio walikuwa manahodha. Ni maajabu ya mchezo wa kandanda, haijawa mwisho mpaka iwe mwisho. Katika nafasi ambayo singetegemea, Mtibwa amerejea mchezoni, angalau anapata alama moja. Goli hilo la Lyon, Mtikila alimpoteza kada mbali slide, akaogelea tu kwenye tope zile. Nice touch ile ya mguu wa kushoto wa Ramadhani Chombo Redondo, alimalizia uzuri sana akiwatanguliza African Lyon. Angalia walivyosetiana, alipunguza tu eneo. Jafari kutoka mbali alikimbia akakutana na mpira ambao umechongwa kwa ustadi na Issa Rashid Ubaya au Baba Ubaya. Mwanaume akaenda juu na kuonesha kwamba si mpira tu, hata Samas tunaweza kufanya, na amedhihirisha ubora wake. 1-1. Baraka Mpenja kutoka Manungu Complex. Hii ni Azam TV, burudani kwa wote. TPL Mtibwa 1, African 1. Ni sare ya ajabu jioni ya leo. Jafari Kibaya akifunga, Ramadhani Chombo akifunga. Bye bye.
Mpira uliomalizika dakika chache zilizopita, tumeweza kushuhudia timu zikigawana pointi baada ya kufungana bao 1-1, Mtibwa Sugar 1, African Lyon 1, ambapo Mtibwa Sugar wameweza kusawazisha bao hilo dakika za mwisho kabisa za mchezo huu. Hapa niko na manahodha wa timu zote mbili kusikia tu kwa uchache kile kilichotokea katika dakika 90 za mchezo huu, lakini nikianza na nahodha wa African Lyon atueleze kile alichokiona. Jabir Aziz, dakika za mwisho kabisa mmeruhusu Mtibwa kusawazisha bao hili, kulikoni na ilhali mko katika nafasi ya mwisho kabisa kwenye msimamo?
Da, kweli imetuumiza sana kwa sababu hizi ni pointi ambazo tunazitafuta kwa muda mrefu sana, kwa sababu kweli kwa timu yetu ipo katika hali mbaya na pointi tunazitafuta, na dakika za mwisho mtu anarudisha kwenye matukio kama lile la dakika ya mwisho. Nafikiri yani goli tukimaliza pale mpira uko umeisha, wamepata goli ndio hivyo, lakini kwa kweli naumiza. Nafikiri tutajipanga ndio tutafute pointi nyingine mbele.
Mechi mbili tatu zilizopita African Lyon wameonekana kucheza vizuri zaidi, lakini dakika za mwisho wanapoteza pointi. Hili unalizungumziaje hasa kama nahodha na mchezaji mkongwe?
Ya, ni kweli imetokea hivyo, lakini nafikiri tuko katika kurekebisha kama leo ndio dakika za mwisho. Nafikiri mechi inayokuja tutafanya vizuri zaidi hapa. Nafikiri na mwalimu pia ameona makosa ambayo tumeyafanya, ataenda atarekebisha. Nafikiri mechi ijayo tutafanya vizuri zaidi, tupate pointi, tutoe timu yetu ilipo, kwa sababu kikweli tuna hali mbaya sana, na kama hivi leo tulivyopoteza hapa kikweli inatumiza sana.
Kama nahodha, mabadiliko ya benchi la ufundi ambayo liko hivi sasa, kuna maendeleo yote ambayo tunaweza kuyaona katika timu ya African Lyon kwenye mechi zinazokuja?
Ya, mabadiliko yapo kwa sababu kila mwalimu anakuwa na ufundi wake, na mwalimu alokuja kwa sababu alikuwa yupo nje na timu, alikuwa anaona timu nini kinafanya, na yeye amekuja, kuna vitu amebadilisha. Nafikiri timu itafanya vizuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru.
Upande wa pili naye Shaban Diti kwa upande wa Mtibwa Sugar. Shaban Diti, wimbi la kutopata matokeo mazuri linaendelea kwa Mtibwa Sugar. Hii leo mko nyumbani na dakika za mwisho mmeweza kupata alama moja. Kulikoni hasa?
Pointi moja kwetu sisi sio nzuri kwa sababu siku zote tunafikiria kufanya vizuri katika Mtibwa Sugar, timu ambayo kila siku inafanya vizuri, lakini tumeendelea kuwa na mwendelezo ambao sio mzuri kwetu sisi. Nadhani leo tulikuwa mechi ambayo hakika tulikuwa tunahitaji pointi, tumecheza kwa hali ya juu, kila mchezaji amepata kwa nafasi yake, amejituma ipasavyo. Tumetengeneza na chance lakini tumeshindwa kuzitumia. Siku hadi siku tutaendelea kujifunza ili tufanye vizuri katika mechi inayofuata.
Mmemaliza mechi za nyumbani, mnatoka sasa kwenda kwenye mechi tena za nje. Tutegemee nini hasa kwa Mtibwa Sugar?
Kikubwa kwamba sisi tumejiandaa kwa ligi nzima, tutegemee kwamba kwa sababu hii mechi ya nyumbani, mechi ya ugenini, tutafanya vizuri kwa kila mechi kwa sababu siku zote mashindano unaweza kucheza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo sisi tuko vizuri. Tunajiandaa kwa mechi zinazofuata tukafanya vizuri pia ili tuendelee kuwa katika nafasi, tutafute nafasi zetu ambazo tumezoea kukaa kila siku.
Shukran sana.
Asante sana.